To Western Kenya, where leaders have exchanged accusations and counter-accusations over the elusive Luhya unity. This was during the burial of former Kakamega Senator Boni Khalwale's wife. Both the opposition and Jubilee leaders accusing each other of pushing self-interests. While KTN's Willie Lusige has more on that.
Hawa wanasiasa wameketi hapa wote ni matapeli, hakuna mtu mzuri kwa hawa wanasiasa hapa.
They turned this funeral into a campaign podium, with the disunity in the region taking the center stage.
Today I have made friendship with the Deputy President of Kenya. Nyinyi mkuwe marafiki zake, akiwa rais muwe deputy. Nyinyi mkiwa rais, yeye awe deputy.
Mheshimiwa Gavana, unataka president. Mheshimiwa Wetangula, unataka president. Mheshimiwa Musalia, unataka president. You cannot manage you three people. You are going to divide kura za Waluhya na tutaenda kuanguka.
And on the ailing Mumias Sugar, some leaders being accused of benefiting from the troubles of the former giant sugar miller.
Serikali ilileta pesa bilioni 3.7, wale walikula ni mmoja wa viongozi wale wameongea. Kiongozi mmoja ambaye ni mjumbe amepewa kandarasi ya kupeana security Mumias Sugar, alafu mchana tunakuja hapa tunajidanganya, tunalia Mumias, Mumias, Mumias.
Wewe Bwana Rashid, wacha kulaumu watu. Wewe ulikuwa in position as a cabinet secretary. Wewe ulikuwa unaongea na president direct, hiyo mambo ungemwambia.
The eviction of more than 2,000 families in the neighboring Nandi County not escaping their tongues, unanimously condemning the eviction.
William Samoei Ruto, kama kweli unapenda watu wa Luhya, usiruhusu Mluhya yoyote afukuzwe kule Nandi.
So wale askari wamekuja na matrakta na kuumiza watu wetu. I swear in the name of the Almighty, tutaonana na wao mundu kumundu.
The leader spoke during the burial of Adelaide Khalwale, the wife of Boni Khalwale, former Kakamega senator. The Luhya unity mantra continues to be echoed with no results as Luhya leaders seem more divided. Willie